Story inaanzia kwenye huu mjengo ambapo humu ndani yupo binti mmoja anaitwa Claire. Huyu Claire yuko anawaza zake, anasema kesho ni siku ya 4 ya mwezi Januari ya mwaka 2024 na sijapenda sana siku hii ije, sijui ni kwa nini imekuja na ni lazima ije, mimi siwezi kufanya chochote. Sasa yule mtu anakuja, atakuja kuniharibia kila kitu. Ah, na sijui kwa nini anakuja. Simpendi, yani sitamani aje kabisa. Unaweza ukawaza ni kwa nini namchukia huyu mtu, lakini kuna mambo makubwa sana ambayo ananifanyia na naamini mwisho wa hii story wewe pia utamuonea huruma, na sijui ni kwa nini utamuonea huruma, labda kwa sababu anapendwa na Mungu sana. Natamani hata asifike au hata afie tu huko juu ya ndege, hata ndege ilipuke. Kesho yake asubuhi Claire yuko anacheza zake pool table, anamuona mama yake anatoka nje huku anaongea na simu. Anasema, "Ha, mmeshafika, mmefika salama kweli jamani, karibuni, nina hamu ya kumuona sana mtoto wangu mpendwa." Claire akauliza, "Huyo ni baba?" "Ndiyo, ni baba, ameshafika tayari, wameshashuka kwenye ndege airport hapo, na nadhani kila sehemu umesafisha vizuri, panaonekana vizuri." Claire akasema, "Ndiyo mama, nimesafisha." Mama akafurahi pale, mtoto wangu mzuri anakuja. Mama akaingia ndani. Claire amebaki anawaza, anasema, ni imani yangu kuwa hujapotea Clarissa, na wala ndege haijalipuka, umefika salama, ndio maana mama ana furaha. Basi baada yake baba anaonekana akiwa na Clarissa wakiwa wanaingia ndani ya nyumba kwa furaha zaidi. Mama alikuja kumkumbatia binti yake. Binti akaongea Kiingereza cha Kimarekani pale, mama akawa anamsifia, umekuja na Kiingereza kizuri kutoka huko. Baba akasema usijifanye kama hujaniona. Mama kaenda kumkumbatia baba. Claire akaja, Clarissa anaenda kumkumbatia, lakini kama Claire vile hataki, anamhadisia stori za majuu huko, lakini Claire ni kwamba haoni vile. Baadaye baba akamwambia Claire, usijifanye kama unioni. Basi Claire akaenda kumkumbatia baba yake na kumsaidia mizigo. Mama ameanda msosi, wako mezani wanakula. Clarissa akamsifia mama yake, umetengeneza chakula kizuri sana mama. Akamwambia, ah, mwanangu asante sana, nimemisi kusifiwa kama hivi siku nyingi sana. Mama mtu akaona uchafu kwa Clarissa usoni akamtoa pale. Baadaye mama akamuongezea kiazi Clarissa. Claire akauliza, mama na mimi unaweza kuniongezea kiazi? Mama akasema, ulikuwa pale jikoni wakati napakua viazi vyote. Usijali, mimi nitakuwekea za kwangu. Mama akakataa, akasema muache. Claire akasusa pale akaondoka zake, na baadaye baba akaliunga nyuma. Chumbani baba akamfuata, Claire, una tatizo gani? Usiuongee. Claire akamwambia niko sawa. Hamna, huwezi ukaondoka namna ile afu ukasema niko sawa. Akamwangalia usoni akamwambia, samahani, hiko ndo unachokitaka? Nimeshakwambia niko sawa. Baba akaondoka. Baba baadaye akaingia ndani kuongea na mama, unavyowatreat watoto wetu sio sawa kabisa. Unabidi uwafanye watoto wajisikie kuwa na hali sawa, sio unampendelea mmoja kuliko mwingine. Mama akakataa, akasema Clarissa yeye ulienda naye nje muda mrefu, mimi sijakaa karibu na mwanangu kama hivyo. Tangu wakati hatujaondoka hapa ulikuwa unamtreat Claire hivyo hivyo, lakini ni kwa nini? Akasema hapana, Claire alikuwa anakula kila kitu nilichokuwa ninatengeneza mimi, kila kitu nilichokuwa ninakula mimi. Kwa nini sasa hivi nisimtreat vizuri Clarissa? Na wakati miaka 14 alikuwa huko nje. Baba akawa anamsisitiza aendelee kuishi vizuri na watoto wote wawili. Baadaye Clarissa alikuja chumbani kumletea ndugu yake viazi, lakini Claire alikataa kata kata, akasema sitaki. Nani alikwambia nina njaa? Nimeshasema sitaki na sitaki uwe karibu yangu. Kwa nini? Hebu ondoka hapa. Basi Clarissa aliondoka kwa masikitiko. Asubuhi yake mama yuko na binti yake wanaongea, wanapiga stori za Ulaya huko. Basi Claire akashuka ngazi. Baada ya kushuka akamwambia mama yake ninaenda kuosha vyombo. Mama akamwambia hapana, fagia. Akamwambia mama, lakini si unajua kwamba mimi nachukia kufagia. Hapana, nimekwambia fagia. Clarissa akasema mama usijali, mimi nitaenda kufagia. Mama akafurahi, oh mtoto wangu mzuri, unataka kufagia? Basi sawa. Akiwa anaosha vyombo Clarissa alikuja akamtekenya kwa nyuma, akamuuliza ujinga gani huo unafanya? Akamwambia tulia Claire, mimi nataka kucheza na wewe. Unataka kucheza na mimi? Nimesema sitaki kucheza na wewe na wala sitaki kuwa karibu na wewe. Kwa nini kila siku nikitaka kucheza na wewe unaninunia? Kwani nina shida gani? Tangu nimerudi kutoka Marekani hauonekani kuwa sawa kabisa. Kama kuna kitu unakosea ni kuongea Kiingereza chako hicho cha Kimarekani. Unauliza ulichofanya mwanzo na unaendelea kufanya kitu kingine. Usijali, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kuosha vyombo huku tukiwa tunaongea. Claire akamwambia hivi hauelewi wewe, nimeshakwambia sikutaki wala sihitaji uwe karibu yangu. Clarissa akaondoka. Baadaye baba anashuka anaongea na simu, mama anamkaribisha chakula, lakini baba anasema kuna sehemu anawahi. Mama anaita watoto wake wote wawili kwenda mezani kula. Clarissa amekuwa wa kwanza kushuka, amefika mezani anafurahia chakula. Claire anakuja katika meza, anakuta ni mayai yaliyochemshwa. Akamwambia mama, unajua mimi nachukia mayai yaliyochemshwa, kwa nini umechemsha? Nilijua nitakuta mayai yaliyokaangwa. Mama akamwambia, unajua ndugu yako hali mayai yaliyokaangwa. Kama unataka yaliyochemshwa nenda kachemshe mwenyewe. Clarissa alikasirika, lakini Claire alimwambia subiri nitaenda kukusaidia kuyakaanga. Mama akamwambia kaa hapo, achana naye, mimi nitaenda kuongea naye huko chumbani. Si unamjua dadako alivyo na kisilani. Baadaye Claire yuko anafanya mazoezi ya kuigiza hapa. Anasema nenda huko Lucy.